Salamu, assalamu alaikum, hujambo, mambo vipi? Karibu kwenye VAR. Leo niko na Godlisten MURO akitaka kuchakata na kupepeta hoja nzito kabisa kubwa kuliko ambayo tutakwenda kutizama leo ni kuhusu Elie Mpanzu Kibisawala. Mimi naitwa Saidi Tuntu, ukiniita mfalme katika anga za kimataifa utakuwa umetisha kweli kweli. Bwana Muro, uko sawa sawa?
Haya bwana, niko sawa, umenishtua sana. Sikujua niko na mfalme hapa.
Katika anga za kimataifa huko.
Tatizo tu kiti hakifanani na cha mfalme.
Eh? Kwa kiti cha mfalme kiweje sasa Muro?
Haya, sasa ukishakuwa mfalme shekhe, atakiwa hata awepo askari mmoja anashika zake mkuki pale, alafu kuna kile kicrown pale juu.
Eh. Kwani wewe hujaona hapo nje JM News hapo nje hujawaona askari?
Ah, shehe sasa askari akai mbali na mfalme shekhe.
Eh. By the way Muro, leo ni tarehe 8. Kabla ya kuendelea kumtizama Elie Mpanzu Kibisawala, niambie jezi nambari 8 ipi ambayo iliwika kweli kweli mpaka ikashtua mashabiki wa ulimwengu?
Yes, ndio jezi namba 8. Ziko nyingi sana. Kuna watu wamevaa hiyo jezi wamefanya makubwa, akina Carlos Dunga, captain wa Brazil, akina Toni Kroos na kadhalika.
Ndio. Ndio.
Lakini kwangu mimi jezi namba 8 namkumbuka mtu wa haraka haraka.
Ndio.
Bwana huyu ni mfungaji wa bao pekee la fainali ya kombe la dunia mwaka 2010 pale nchini Afrika Kusini.
Ndio.
Mechi ni Spain dhidi ya Uholanzi.
Ndio.
Uholanzi yenye kocha Bert van Marwijk, wakati Spain ilikuwa na kocha Vicente del Bosque.
Ndio.
Sasa wakati ngoma inaelekea mwishoni, dakika zile za ziada 120, kuna pasi ilitoka kwa Cesc Fabregas, jezi namba 4, anayeipokea ni Andres Iniesta.
Ndio. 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 Ndio.
Ni sasa kisa kilichopo kwa Iniesta ni kwamba national team alikuwa anavaa jezi namba 6, lakini Barcelona anavaa jezi namba 8, wakati Xavi Hernandez national team anavaa namba 8, Barcelona namba 6.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo Xavi na Iniesta walikuwa wanabadilishana namba kwenye klabu na national team. Kwa hiyo pale Barcelona ndio naoigusa kabisa, kwa sababu Iniesta ndo alikuwa anavaa jezi. Sasa miongoni mwa viungo bora niliowahi kuwashuhudia bila kuhadithiwa na kizazi cha nyuma cha mababu mababa na makaka, nimemuona kwa nyama kuanzia anaibuka mpaka anastaafu, sio 2006 nilimuona machungu yake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa mimi ni shabiki wa Arsenal. Tunapoteza 2-1 na Barcelona finali, kocha Frank Rijkaard, Arsenal kocha Arsene Wenger, Iniesta alikuwa anavaa jezi namba 24, sababu namba 8 alikuwa anavaa Mreno mmoja mwenye asili ya Brazil anaitwa Anderson de Souza aka Deco, ndo sporting director wa Barcelona kwa sasa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndo alikuwa mwanaume pale. Barca ina Ronaldinho Gaucho, ina Samuel Eto'o, ina Marquinhos, ina Edmilson kwenye kiungo, ina Ludovic Giuly winga moja yule Mfaransa. Namba 8 anavaa Deco. 8 hiyo ikaja ikavaliwa na Iniesta. Ujambo mpaka hapo.
Si jambo.
Tunaishia hapo kwa leo.
Tunaishia hapo leo. Umeeleza vizuri mashabiki wa JM News TV, na ndio maana wanakuhitaji wewe hapo. Muro, Muro, Muro awepo bwana.
Sasa hapo wengine wataniambia sisi wengine mashabiki wa Madrid umetutajia Iniesta Barcelona, lakini Iniesta ana heshima yake.
Bado ana ile heshima na ufalme ambao ameutengeneza.
Andreas Iniesta. Mkubwa mno.
Tumtizame sasa Elie Mpanzu Kibisawala. Mashabiki wanasema bado Elie Mpanzu yule mwenye makali yale ya msimu uliopita hajaonyesha, japokuwa ameshinda goli moja dhidi ya Gaborone United.
Kwa nini unawasemea mashabiki?
Ndio anasema hivyo.
Tuntu yeye anaonaje?
Mimi
Nianze kwanza na Tuntu. Yeye anaonaje?
bado Elie Mpanzu hatujaona makali yake.
Hujamuona yule
Sio yule Elie Mpanzu ambao watu wamemzoea.
wa dirisha dogo?
Mpanzu aliwika kweli kweli, kama anavyoibeba Pacome Zouzoua Dar es Salaam Young Africans, ndivyo ambavyo watu wanatarajia msimu huu waione, wamuone Mpanzu akiibeba Simba Sports Club. Kwa sababu leo nikikuuliza ni mchezaji gani ambaye ana title kubwa kuzidi Mpanzu, utaniambia nani kwa Simba?
Kwa Simba. Kwa takwimu utataja, lakini kwenye ushawishi nafikiri bado ni Mpanzu. Sababu kwa takwimu labda Jean Charles Ahoua ambaye msimu uliopita alikuwa top scorer kwenye ligi, msimu huu naye kaanza vizuri, anafunga sana mabao.
Ndio. Ndio. Ndio.
Champions League kashafunga penalti dhidi ya Gaborone, kwenye ligi kashafunga bao.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini kwa maana tu ya ushawishi, leo ukitaka Simba watu wa hamaki,
Ndio. Ndio.
kuna mchezaji mmoja anatakiwa aondoke, ushtue mioyo ya watu, probably ni Mpanzu.
Ndio. So umeona sasa?
Sahihi kabisa.
So umeona hapo? Sasa tunataka tuanzie hapo. Mpanzu kuna kitu gani ambacho kinapelekea mpaka drop vile?
Maana drop sio uwezo wa Elie Mpanzu ambao tumeuzoea.
Ya, lakini unaweza ukaangalia timu imeathirika kwenye vitu vingi hapa katikati, na unaweza usizungumze athari ambayo imemkuta mchezaji mmoja mmoja,
Ndio. Ndio. Ndio.
ukazungumza athari ambayo imeikuta kwanza timu.
Ndio, ndio.
Timu imepitia kwenye makocha watatu ndani ya kipindi cha muda mfupi tu, nafikiri hata mwezi haujapita, sio?
Ndio, ndio. Ndio.
Dabi si ilikuwa Septemba 16, si sawa?
Ndio. Ndio.
Dabi ilikuwa Septemba 16, leo ni Oktoba 8.
Ndio. Ndio.
Kwa hata mwezi haujapita tangu dabi imefanyika, sio? Dabi tunasema mwezi haujapita tangu Simba wamecheza mechi yao ya kwanza ya Fountain Gate ya ligi.
Ndio.
Mwezi haujapita tangu Simba wamecheza mechi yao ya kwanza na ya mwisho ya Gaborone.
Ndio.
Kwa hiyo bado timu haijacheza zaidi ya mwezi mmoja kwenye mashindano tofauti tofauti.
Ndio.
Lakini ndani ya hicho hicho kipindi kifupi timu imepitia kwenye makocha,
Ni rekodi nyingine hiyo.
sawa? Hicho hicho kipindi cha chini ya mwezi mmoja ishakuwa na Fadlu, ishakuwa na Hemedi Morocco, ishakuwa na Suleiman Matola. Na wote ni makocha wenye level ya CAF A diploma na kwenda juu.
Ndio.
Tunaposema CAF A diploma ndo level ya juu ya pili ya ufundishaji wa coaching baada ya pro license ambayo ndo ya juu zaidi.
Ndio, ndio.
Au sio? Yaani sawa sawa labda na kwenye career mbalimbali useme huyu ni profesa, anafuata PhD, doctor, ndo anafuata si masters ya nini, sijui degree mpaka certificate.
Alafu ukisha dokta. Ndio.
Sasa profesa kwenye level ya coaching ndio hiyo pro license.
Ndio. Okay.
Doctor ama PhD ndio hiyo CAF A. Sasa Matola anayo A, Hemedi Morocco ana A, Fadlu ana A. Wanachopishana wale ni kwenye kesi ya experience na umecheza mechi ngapi, umesha coach timu ngapi.
Ndio.
Tena nafikiri Fadlu atakuwa kashasogea mpaka pro license. Sio? Kwa sababu A unaruhusiwa kukaa kwenye benchi la ufundi la timu yoyote ya Afrika.
Ndio.
Matola unapomuona pale ana uwezo wa kuiongoza Simba mechi yoyote.
Ndio.
Watu si wanataka mpaka waone rangi nyeupe, nywele fulani zinapepea hivi kwenye upepo, yule ndo kocha. Sio?
Wakati mwingine wanatamani kuona mtu kavaa suti.
Kama zako zile.
Acha bwana.
Sasa turudi kwa Mpanzu ili tuokoe muda.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo utaona kwenye kesi ya timu kuingia kwenye mabadiliko ya tofauti tofauti ya makocha na mifumo ina athari ya moja kwa moja kwa wachezaji.
Ndio.
Ukiacha tu progress ya mchezaji mwenyewe na nini kinachomfanya aendelee kuwa katika hali aliyokuwa nayo.
Ndio. Ndio.
Yes, inawezekana Mpanzu kweli msimu uliopita alikuwa na performance fulani ya kushtua kwa sababu aliingia dirisha dogo lile la of course November December kuelekea Januari, lakini alimaliza ligi nafikiri alikuwa na mabao 4 na assist kadhaa, nafikiri alikuwa na uhusikaji wa mabao karibia 7, 8, 9.
Ndio. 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 Hakika.
Alafu kwenye michuano ya CAF alikuwa ni miongoni mwa wachezaji muhimu kwenye kuifikisha Simba hatua ya fainali ya shirikisho kama unakumbuka.
Ndio. Ndio.
Bao lake dhidi ya Al Masry ilikuwa muhimu sana, sababu Simba walikuwa wanafanya comeback ya mabao 2-0, lakini performance yake kwenye mechi ya fainali, assist bora aliyotoa kwa Joshua Mutale inaifanya mechi inakwenda sare ya 1-1.
Hakika. Ndio. Huyo ndio Elie Mpanzu Kibisawala.
Amani Complex. Mtu ambaye alikuwa akisema hili jambo langu naenda kuliamua jambo langu, anafanya jambo lake kweli.
Ndio. Hakika.
Sasa msimu huu inawezekana kweli mechi ya Gor Mahia alipewa dakika chache za kucheza, ilikuwa ni mechi ya Simba Day, haina shida.
Ndio.
Mechi ya Fountain Gate kwa namna moja ama nyingine niliona kuna performance alifanya nzuri.
Ndio.
Mechi ya Gaborone kule Botswana ndo alifunga bao pekee kama unakumbuka vyema.
Ndio. Ndio.
Mechi hii ya huku hakufunga bao, lakini tu alifanya performance yake ya kiwango alichoweza.
Ndio.
By the way, ni kweli anaingia kwenye ukosoaji Mpanzu kwa sababu moja.
Ndio.
Unajua players wetu wanapimwa sana na mashabiki, sio kwa mwenye mwendelezo tu wa games, kwenye michezo yenye homa na mechi zenye pressure.
Ndio.
Unajua mashabiki wengi wanapima baadhi ya wachezaji kwenye dabi.
Ndio.
Ndio nakumbuka hata Chama akiwa Simba alikuwa anakosolewa sana, bwana, ikifika mechi ya dabi hafanyi kitu bwana.
Haonekani ile performance ambayo tumeizoea.
Na hata waliokosolewa Chama nafikiri na Bwalya na marehemu Zakaria Anspo ambaye aliwahi kuwa miongoni mwa viongozi wakubwa kabisa kwenye eneo la usajili pale Simba.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo inatokeaga sana watu kuangalia mechi hizi za kimaamuzi kubwa, player fulani alifanya nini. Ndio maana utaona hata Pacome Sifa nyingi anazipata sio tu kwa sababu ya hizi game za kawaida, ni ile performance anayoifanya kwenye dabi.
Ndio. Maana anajipakulia minyama yake huko.
Huko Mzize ukiona ana perform vizuri, utaona watu wanamlinganisha kwenye dabi alifanya nini, si Mudathiri kwenye dabi anakuwa vipi?
Ndio, hakika. Ndio.
Sasa unajua kuna players wanahukumiwa kwa sababu ya huo mchezo. Kwa hiyo unaweza kuta kuna mechi anacheza kwenye standard yake, lakini wakirifaa ule mchezo wa dabi hakuwa vema, au mechi za dabi huwa hasumbui.
Ndio.
Hata ile dabi wanafungwa 2-0 ya kuamua bingwa msimu uliopita, hakuwa na performance ya kutisha.
Ndio. Ndio.
Sasa nini kinakuja hapo? Ni kwa sababu Simba wakijitazama, mashabiki wanaiona timu yao ikikosa plani ile ya kiufundi ndani ya kiwanja, mchezaji wanayomuona anaweza kujiinua kufanya makubwa ni Mpanzu.
Ndio. Ndio.
Kwa kabla ya Kibu, kabla ya Jean Charles Ahoua, kabla sio ya Soa, kabla ya Mukwala, kabla sijui ya hawa vijana vijana kina Morris Abraham, sijui kina Mwalimu, wanaona mtu wa kwanza ambaye anatakiwa afanye vitu vitokee anapaswa kuwa kama Madrid.
Ndio. Selemani Mwalimu. Ndio. Elie Mpanzu.
Kuna wakati ilikuwa system ikifeli, wanaangalia Cristiano atupiwe tu mipira ndani ya box atafanya kitu, au hata nje ya box kuna miracles atazifanya, miujiza.
Ndio. Ndio.
Barcelona ya Pep ile walikuwa wanasema Xavi, Iniesta, pigeni pasi, Busquets, vyovyote mtakavyoweza. Timu ikishakamatwa imefungwa kila kona haitembei, kila mipira tutampasia Messi.
Ndio.
Na Messi alikuwa anafanya miujiza yake, timu unashangaa hiyo kaitia mabegani, kaondoka na kijiji chake. Sasa Mpanzu ni level ya wachezaji ambao wanatazamika kwenye ngo hiyo. Kwa hiyo akicheza kwenye asilimia chache tu chini ya hapo inakuwa kesi, na hasa anazungumzwa kwenye michezo ya maamuzi, michezo migumu, michezo ya hatua ya mtoano, michezo kama dabi.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini hizo ni prosesi za ukuaji na prosesi za maendeleo ya mchezaji.
Ndio.
Labda nikwambie tu Tuntu, mchezaji unavyomuona ni kama mwanafunzi, si wakati wote atakuwa anaongoza namba darasani.
Ndio. Ndio.
Huwa inatokea exception wachache, ambayo ilikuwa mwanangu, tukianza la kwanza mpaka la saba tunashika namba moja. Tuntu naye nasikia kwenye mathematics ulikuwa unashika namba moja kutoka mwisho.
Nitakuongopea Mwalimu Muro. Hapo kijana wangu mwenyewe anaitwa Heri. Akikaa nyuma ya kamera anakimbiza, akikaa kwenye hesabu anakimbiza. Na ndio maana unaona vipimo vyake vinanyoka hivi.
Usiambie. Alafu alikuwa backbench nasikia.
Hamna kitu. Naam Muro.
Ya, kwa hiyo utaona kwa sababu nimetaja mwanafunzi, players pia wana tabia ya kiasili kabisa ya kupanda na kushuka. Tunasema zile ni sinusoidal ups and downs, yani graph fulani inakuwa kama mawimbi.
Ndio.
Kuna wakati anawaka, labda kisaikolojia iko vizuri, mentally iko sawa, physically iko sawa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kuna wakati kimoja tu kikisheki kati ya hivyo vitatu, unaweza kuta physically iko fit, mentally sasa ukakuta kiakili kuna vitu vingi hayuko sawa, maybe mazingira yaliyomzunguka, maybe system za kiuchezaji, maybe mabadiliko ya walimu kwenye benchi, yale yote yanavuruga mchezaji.
Ndio. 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 Ndio.
Sio kama unaelewa vizuri.
Nakuelewa vizuri Bwana Muro.
Kwa hiyo bado naamini Mpanzu ana daraja la juu. Umri wake ukimtazama, records zinaonyesha ana 23, sio anaenda 24,
Ndio. Yaani mimi na Elie Mpanzu tuko sawa kiumri.
si ndio? Sasa usianze kuniambia Muro inakuwaje, mbona anaonekana faza sana.
Ndio.
Hayo mimi sitakupa majibu.
Ndio.
Mimi nitakwambia ukienda records zake za kumsoma kwenye ile passport yake, ambapo ndo records zinazotumika kwenye CAF, records zake alizosajiliwa kwenye ligi, nitakwambia yuko below miaka 25.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwenye age hiyo unamtegemea bado ni mtu anakuwa, lakini kwenye level ya football anaonekana kashakomaa. Huwezi ukawa star tu ya AS Vita afu ni mdogo mdogo. AS Vita yao dume ile ya moto, huku Mpanzu huku Jonathan Ikangalombo, sio unaelewa vizuri.
Ndio. Ndio.
Lakini utakuja kuona hata kwenye upande wa Simba kuna matukio anayafanya, unamuona ni mchezaji mkomavu. Sasa ni vipindi tu vinatokea na namna ya kumfeva.
Ndio.
Kitu kingine waga ni formation. Je, system ya wachezaji ndani ya kiwanja, muundo wa timu unamfavor?
Ndio.
Mpanzu anakuwa favored na mfumo unaomruhusu awe free kutembea, aone space, akimbie, timu iwe unpredictable.
Hakika.
Unaweza kuwa timu imecheza sana kulia, mkiuswitch tu uwanja na akawa na space, sababu ana mwendo, Ana dribbling nzuri, uwezo wa kukokota, ana skills.
Ndio. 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 Za kutosha miguuni.
Yani uwezo wa kutambuka mabeki wawili watatu akatafuta space, na ana factor moja inatisha.
Ndio.
Hiyo factor player akiwa nao ni hatari.
Ndio.
Uwezo wa kutumia miguu yote miwili katika ufanisi. Ndio maana yule mguu mpira ukikaa kwenye upande wa kushoto anapiga bomba, upande wa kulia anakamua fataki, anaweza kupiga chenga na mguu wa kushoto, anaweza kupiga chenga na mguu wa kulia, anaweza kupasia assist.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni aina ya player akikwambia leo nataka nibebe timu mabegani,
Ndio.
wapinzani lazima walale na viatu, lakini ups and downs zipo na zinatokea sana kwa players.
Ndio.
Kwa hiyo ndo msimu umeanza, Sheikh. Hata mechi tano zile za official nafika au hazijafika.
Ndio.
Inaweza kuwa zimefika sababu Simba kashacheza na Fountain Gate, si ndio?
Ndio. Ndio.
Kwenye michezo ya awali, sio? Kwa hiyo utaona ukija kuplus na mchezo wao wa Namungo, ukaja ukaangalia ya Champions League hizo miwili na wadabi, michezo mitano.
Mwanamungo. Pamoja na dabi michezo mitatu.
Kwa hiyo sasa timu hata michezo 10 15 haijafika. Inawezekana bado yuko kwenye ile process ya kutoka sasa kwenye wakati fulani anaonekana wa kawaida, anaenda kwenye wakati wa kuprove thamani yake. Sio kila mchezaji anakuwa standard msimu mzima ni moto, hakuna. Wote hao tunaona hata kwenye ligi yetu.
Ndio.
Wakati tu unamuona huyu jamaa mbona leo hatumuelewi elewi, lakini kuna wakati akiwaka atakupa 100%. Kwa hiyo ni swala la uvumilivu.
Hakika.
Uzuri mchezaji afukuzwi fukuzwi tu kama kocha. Kocha ndo hata mechi mbili ukicheza katikati ya msimu watu wa, lakini player akishuka kiwango ni either umuone bench ama akubali lawama, lakini yuko ndani ya kiwanja.
Hawakuelewi haya nyumbani.
Lakini bado naona Mpanzu ana muda mrefu wa kufanya the best akiwa na Simba. Ndio msimu wake anaocheza full wa kwanza ndio huu.
Hakika.
Msimu uliopita alicheza half. Kwa hiyo tusubiri tuone, sababu muda ni hakimu mzuri. Ndio maana wewe na mimi wote tumevaa saa
Muda ni hakimu.
mzuri.
Hakika. Kwa hiyo Bwana MURO, tunasema kwamba bado Elie Mpanzu tumpe muda kwa sababu bado mechi ni chache ambazo zimechezwa.
Bado ni mchezaji wa daraja la juu mno, yaani kwenye wachezaji wenye ushawishi Simba. Tukisema ushawishi tunamaanisha future pamoja na matarajio, bado ndo wanaongoza kwa mimi binafsi, sababu kina Kapombe washa prove kwa miaka kibao, Kamara huyo bado ndo ana msimu wa pili.
Hakika. Ndio. Ndio.
Si kwamba kina Ahoua kwa sababu ana takwimu nzuri tutasema tunawakosea heshima, no thank you, ila tukiongelea mchezaji ambaye leo asubuhi tu ana Simba anakutana na taarifa fulani kuondoka mwezi fulani, inashtua.
Ndio.
Nafikiri Mpanzu ya kwanza. Si uliona hata dirisha ya usajili mwanzoni alivyoanza kuhusishwa na Yanga.
Hakika. Kweli kweli. Walishtuka kweli kweli mashabiki.
Kwa hiyo ukitaka kujua sasa mchezaji ana potential kwenye club, ukiwagusa tu kwamba wanaweza wakamkosa, ndio utajua reaction ya wachezaji.
Hakika. Bwana MURO, mimi nakutakia siku njema.
Siku njema nawe pia shekhe wangu mzee wa vitu vizuri vizuri.
Waambie sasa watu wangu wa JM News waendelee kufanya nini?
Waendelee kusubscribe, kutazama, kulike, kucomment, lakini ikiwezekana waweze kushare kadri inavyowezekana, kwa sababu hapa ndio kwanza asubuhi, yaani kama ndo timu tasema ndo iko kwenye pre-season, bado hata msimu hujaanza shehe.
Ndio.
Kwa hiyo yajayo.
Yeah.